Kwa kitongoji chetu tuna shida sana ya maji. Tunaomba serikali ituwezeshe, itusaidie maji. Kitongoji chetu kinatumia bomba moja tu la maji na ni kina watu wengi ambao wana hadhi sana kuhusu maji. Kwa hiyo tunaomba msaada, tusaidiwe, tuwezeshwe kuletewa maji, tuongezewe maji. Bomba tunalotumia ni la zahanati kwa kitongoji chote. Kwa hiyo kitongoji chetu kina watu wengi ambao hawakizi na hayo maji ya bomba moja la zahanati. Tunaomba serikali ituwezeshe kutusaidia msaada wa maji. Hapa tunachota kwa zamu kama vile zahanati tunavyowaomba ndio wanatusaidia kupata maji. Kwa hiyo sisi tunakaa sehemu mbali tofauti na mtaa wetu huu. Hapa tulipo ni zahanati na ni bomba la zahanati.
Tunahangaika kwa swala la maji. Kwa mfano hapa watumishi hawana maji, ni wanapata shida sana, na wananchi hawana maji, ni wengi wanatokea mbali, maji ni shida. Kwa mfano mtu hapa akija asubuhi, maji anaweza kupata saa 4, inafikia hadi saa 6. Kwa hiyo kazi zake kama ziko shambani anashindwa kufanya kwa sababu ya maji. Serikali tunaomba watusaidie, watuongezee mabomba ya maji na watumishi nao waendelee kupata na wao wapate maji yao.
Sisi tuna shida ya maji. Hata hivyo sisi mtaani kwetu pale mabomba yote yameharibika, maana tunapata maji hapo Kotazi. Inatuasili kwa sababu maji ni muhimu, kila kitu maji inatumika.
Kwenye eneo hili tuna changamoto kubwa ya maji. Tunatumia visima vya pampu, lakini visima vingi ni vibovu kwa sababu visima hivi vimetengenezwa muda mrefu. Changamoto ni namna kupata vipuli. Matengenezo makubwa huwa yanafanywa na RUWASA, wakala wa maji, lakini matengenezo madogo yanafanywa na watumia maji wenyewe. Tumeunda vikundi vya watumia maji katika kila kitongoji na kila ilipo pampu. Kwa hiyo yako maeneo ambayo yana shida kubwa ya maji, kwa mfano kitongoji cha Mabatini bomba limeharibika, lakini kitongoji cha Gulioni hapo ndio pana shida kubwa zaidi. Kijiji cha Mtonya kina vitongoji 6, na katika hivi vitongoji 6 jumla mabomba tulionayo ni 8. Yaani viko vitongoji ambavyo vina mabomba mawili, lakini vingine vina bomba moja moja.
Pia tuna mikakati ya 23 24 kupeleka mradi mkubwa pale ya maji ambayo yatapampiwa kutoka mto Mtonya na kupeleka kijiji cha Mtonya kwa mtiririko, kwamba tutajengea tenki pale ambayo kitasambaza maji kijiji cha Mtonya. Hiyo 23 24. Na timu ya usanifu toka mkoa imeshakuja kusanifu mradi ambao tunataka tutekeleze 23 24 itahudumia wakazi 4279.